Tulikuwa tuko na shida ya damu sana. Saa hii watu wazima mtuletea damu kubwa, mtujengea, mtutengenezea, naona bado haijaisha, naendelea, lakini naona venye wanasema ikiisha hii damu ni kubwa na itatusaidia sana. Itatusaidia sababu hii ni kubwa, itakana maji kwa muda mrefu, si kama ile damu zingine ndogo.
Mkaaji wa Hakoka. Hapa Hakoka vile tuko tunachimbiwa damu na bado haijaisha, lakini maji yakimaliza kusolewa tutachimbiwa, na nafikiri tunapata damu nzuri. Zamani hapo mbeleni tulikuwa na shida sana, kwa tunaletewa na mtagusa kutoka Hola, ama mtu ajichotee maji na pikipiki yake kama ako na binafsi kutoka Bura. Kuna kijiji ya kando ambaye ni kilomita 20 na sisi ndio wanawake wanavuta mtungi mpaka hata wanalala barabarani wakuje usiku nyumbani. Watoto wa shule wakiamka asubuhi wanaenda na njaa mpaka saa 6 ndio kupata kufuturu kula kitu. Nafikiri tuko na imani hii damu tukimaliziwa na contractor vizuri na wenzake wako pamoja, tuko na imani na tumeifurahia na ni damu kubwa. Tukimaliziwa vizuri nafikiri tutakuwa wakaji wa Hakoka kabisa kabisa, kwa sababu saa hii tuko na shaka shaka kwa sababu ya shida ya maji.
Communities beneficiaries wajue kwamba hii miradi ni yao. Pesa zimetumika na hii rasilimali ikiachwa hapa waitumie kwa ile njia ya umakini, utaratibu, alafu pia wailinde kwa sababu pesa nyingi zimetumika kutekeleza hii miradi na itawafaidisha wao wenyewe. Alafu upande wa SIVAP pia tumepanga kwamba tutatengeneza soko ya ng'ombe hapa Tana River, tutatengeneza grading shed, alafu na micro irrigation. Hizo boreholes zenye tumechimba zote, tukishapeleka hiyo maji kwa mahabara tujue kwamba quality yake ni kiasi gani, tutajua, I mean, quality, tutajua kwamba hii itatumika kwa kilimo ama itatumika kwa njia ipi. So tumezitie kwa micro irrigation systems zenye tunataka kutekeleza hapa. So mipango bado inaendelea na tumeridhika pia na ile uhusiano yenye tuko nayo na county government, kwa sababu tukiwapatia majukumu wanatekeleza. Watu wa Tana River pia ni watu wenye wana uhusiano mzuri. Ukileta contractor hawasumbuani, ukileta watu wakuja kuwatembelea wanaongea nao kwa njia ya uwazi, na hiyo ni jambo la muhimu sana kwa utekelezaji wa mradi kama huu. Hapa tuko na water pans karibu tatu zinatekelezwa wakati huu. Tuko na Ngururi, tuko na kwa Hakoka hapa, alafu tuko na Chifiri, alafu tuko na karibu shallow wells 14. Zilikuwa 15 lakini moja haijachimbwa, na tunanuia ya kwamba miezi 2 ijayo tutakuwa na water pan zingine kama 6, alafu na shallow wells zingine 8 kuongezea kwa zile zinazotekelezwa. Sasa mkutano wa leo tumekuja kujadiliana na contractor na pia na jamii hapa yenye ilitupatia hili eneo ili tuchimbe hili benezi, na tumekuwa na mkutano wa manufaa sana kwa sababu tumepata maoni ya wale beneficiaries, changamoto zenye zinazowakumba, na tumejadiliana ya kwamba kwenda mbele tutajaribu kuzingatia maoni yao katika utekelezaji huu. Hii water pan ya Hakoka vile mnavyoona ilianza tarehe 29 mwezi wa 10, lakini maji ilikuja ikaingia kighafla kabla contractor hajamaliza, lakini percentage completion iko at 80%. So jambo lenye linatendeka hapa, maji wanajaribu kuitoa ili akamilishe hiyo kazi, alafu aweke fence na vile jinsi ya kutoa hii maji hapa ipelekwe mahali penye community itaweza kuwa inachota maji ikitumia kwa manufaa yao.